Hakikisho la Mungu juu ya taifa la Israeli. 41, hebu soma, anza mstari ule wa 8. Taenda tu kwa mstari mingapi?
Mstari wa 8. Nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu.
Umesikia kazi hii? Anavyowahakikishia, wewe ni mzao niliyekuchagua kupitia rafiki yangu Ibrahim. Endelea.
Wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikikwambia wewe u mtumishi wangu, nimekuchagua wala sikukutupa. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Basi tulia kwanza kwa 11 kutoka. Mungu anamhakikishia Israeli, anamwambia usiogope, kwa maana mimi ni pamoja na wewe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wangu wa kulia wa haki yangu. Turudi. Bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Hajasahauliwa,
Ndio.
hajasahauliwa. Wow. Nakupeleka ili uelewe napotoka ninapokuambia hakikisho la Mungu juu ya taifa la Israeli kuwalinda. Sayuni amesema Bwana ameniacha, anaambiwa usiogope, nitakutia nguvu, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume. Kwa Mungu anatushika kwa mkono wake wa kuume, si ndio? Wangapi wanatumia mkono wa kushoto? Hamna. Ni yule mtu anatumia mkono wa kushoto. Haleluya.
Amen.
Sasa kwa nini amesema mkono wa kuume? Ni kwa sababu una nguvu zaidi kuliko huu. Sasa hata yule anayetumia ule wa kushoto ni kwamba una nguvu kuliko huu. Ndio maana hata jiwe akitupa na mkono wa kulia, kama anatumia mkono huu, lile jiwe haliendi mbali mpaka atumie mkono huu, ndio wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anamhakikishia Israeli, anamwambia usiogope, mimi niko pamoja na wewe. Wewe mama usiogope, Mungu yuko pamoja na wewe. Haleluya, haleluya. Asisema usiogope kama huna kuogopa. Kuna vitu unavyovipitia unaogopa kabisa kwamba hapa nitavuka. Mungu anakuambia mchana wa leo utavuka, maana yuko pamoja na wewe. Haleluya, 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 yuko pamoja na wewe. Anayeamini aseme amina. Maana uchawi mkubwa ni kutokuamini. Yaani kama kuna uchawi mkubwa ni kutokuamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unafikiri Yesu alipoingia pale kwenye ile nyumba ya yule mtoto aliyekufa wa Yairo, alijua hapa ndani nitakuwa na wachawi, akasema wote tokeni. Maana yake wachawi ni mtu asiyeamini. Amen. Na mimi najua hapa sina wachawi hapa.
Amen. Amen.
Anayeamini apige makofi kwa Yesu. Mimi naamini sina wachawi hapa. Akasema tokeni, tokeni wote. Maana yake hapa nina wale, yaani kuna watu ambao hawaamini kwamba yule mtoto wa Yairo aliyekufa atafufuka. Na huo ndio uchawi. Akasema wote toke. Akawabakiza nani? Watatu. Wale wana waumini. Petro, Yohana na nani? Maana shawaambukiza kuamini. Na baba yule mtoto asije akasema tumeletewa msukule. Akasema kijana inuka. Kirahisi. Kijana inuka. Petro wenyewe walishangaa yule mwamba aliposema kijana inuka. Baba anasema ni kweli. Sikiliza, yule baba naye alikuwa mchawi pia. Alipoletewa habari kwamba nini yule mwanamke aliyetokwa na damu amemchelewesha, anaambiwa baba, usimsumbue mwalimu. Mtoto wako amefanya nini? Amekufa. Yesu akamgeukia akasema anatembea.
Wote waliona hasira juu yako watatayarika na kufadhaika.
Sasa nawatafuta siwaoni, wengine wamekufa. Nakuhakikishia, yaani siwaoni. Mimi hilo neno ni langu, mimi ni shahidi. Utawatafuta wala hutafanya nini?
Utawaona.
Maana hata ukiwaona hawatakusaidia lolote, maana yake tayari wamechoka, wewe umeinuliwa. Yaani watakuwa ni tabu kwako, watakuwa ni tabu kwako. Ndio maana ukiwatafuta hutawaona. Na mimi sitaki kuwaona kwa jina la Yesu, waishie huko huko, watanisumbua bure. Mwambie mwenzio hapo nao, usiwatafute maadui waliosimama kinyume nawe. Mungu akikushindia usitamani uwe uwaone, tamani Mungu awapeperushe waishie huko, maana watakusumbua. Mzee watakusumbua. Waende wakae mbali huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utawatafuta, asiapo kaneno. Utawatafuta, hutafanya nini?
Utawaona.
Utawaona walioshindana na wewe, waliokuwa wanashindana na wewe, ala Black Satan, unasinzia, hutawaona. Na mimi nasema kweli, maana watanikosesha raha zangu. Wacha nini enjoy. Wala wakiwa ninaona watanisumbua sumbua ngozi nini na ya kwenda ni huko. Nitambe na Yesu wangu. Haleluya. Adui ni adui tu. Hata kama Mungu amekushindia atakusumbua tu. Kwa nani? Na watesi wako. Meza juu ya watesi wako. Wao ndio waniandalie meza. Yaani wao ndio waniandalie, maana mimi ni bosi wao. Kama watakuwa wanaonekana ni kwa ajili ya kuniandalia mema. Hebu mpe Yesu makofi. Kama wataonekana ni kwa ajili ya mimi kuniandalia meza, meza, meza. Wekeni vitambaa hapo, ondoeni vyombo, leteni chakula. Watakuwa ni watumwa wako. Kuna mtu anayenielewa hapa?
Amen.
Sasa usilogwe kama ni baba yako au na mama yako. Kama ni sasa uliokuwa adui ni baba yako na mama yako. Haya, unawaombea usiku kwa siku. Alafu wanakuandalia nini meza? Lakini sikilizeni watu wa Mungu. Mungu ni wa ajabu. Mungu anachokisema ni dhahiri. Wale wa nini baba yake ya nini Yusufu, Yakobo ndio waliokuja sasa wanapiga magoti kwao, wanapiga magoti kwao. Ile ni kumwandalia meza, yaani yeye Yusufu sasa ni bosi, maana baba zao pia walisema mwanangu, hii ndoto gani? Ah, ndoto gani? Nitakuja kuniandalia meza tu. Mimi na mama yako. Vipi wewe? Kumbe ukiwa na Mungu hakuna cha baba, hakuna cha mama, wewe ni zaidi ya baba, wewe ni zaidi ya mama. Gonga haleluya, haleluya, haleluya. Maana umeinuliwa juu, unakuwa juu ya watu wote. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Baba atakuja kupiga magoti, mama atakuja kupiga magoti, mfalme atakuja kupiga magoti. Anayeamini aseme amina, amina.
Amen.
Ukiinuliwa umeinuliwa brother. Ukiinuliwa umeinuliwa sister. Haijalishi waliokuzunguka wana vyeo gani, watakutafuta wewe, watakuja kwako, watakuja kama Mungu hatawakimbiza, watakuja kwako kwa nini? Mahouseboy au mahousegirl kwako. Sema amina. Mimi nasema hili neno la kinabii, kuna watu wataleta ushuhuda. Na kuhakikishia kuna watu wataleta ushuhuda. Hili ni neno kutoka kwa Bwana. Walio na hasira juu yako, mimi nakwambia utawatafuta, utawaona.
Ndio.
Wewe ukishaanza kujua vinaingia taratibu. Unasikia vinaanza kusemea huko nje. Filimasoni. Filimasoni. Hakuna cha ufilimasoni, nimeinuliwa.
Ndio.
Na ngazi imeondolewa. Unajua, ukishapanda kurekebisha yale majira ile saa, ukiondoa ngazi, hata wewe ungetaka kuifikia hutaifikia. Ukishainuliwa na Mungu, ngazi inaondolewa, ngazi inaondolewa, ngazi inaondolewa. Hakuna kushuka tena. Kwa Mungu hakuna kushuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Ngazi imeondolewa, Sasa ngazi ya wewe unashukaje? Kujitupa mwenyewe nitaumia. Basi ninaongelezewa ngazi nyingine ya kwenda juu zaidi.
Amen.
Ngazi nyingine ya kwenda juu zaidi.
Amen.
Watu wa maofisini pigeni makofi. Iko neema inakwenda kumwagika kwenu. Iko neema inakwenda kumwagika kwa wafanyabiashara. Iko neema inakwenda kumwagika kwenye
Amen.
Wewe ni wa thamani. Hebu soma.
Watakuwa kama kitu kisichokuwa,
Watakuwa hao maadui, sikiliza, kitu kisicho nini?
kuwa
Yaani kitu kisichokuwa. Yaani maana yake kitu. Endelea.
wale waliofanya vita juu yake.
Unafikiri vita havitakuwepo? Hata kama umeonyesha wokovu. Wale waliofanya vita. Kumwadhimisha Mungu katika majira haya, ni yeye yule Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hajabadilika na wala hatabadilika. Mwanadamu anamuona amebadilika, lakini yeye habadiliki. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Sasa wewe usione tena wokovu ni wa thamani. Wewe ni mtu gani jamani? Jamani, wewe usione kweli wokovu ni kitu cha thamani. Wewe ni mtu wa namna gani jamani? Sasa wewe usione kweli Mungu anajitahidi kukuheshimisha kwa neno lake ili ujitambue tu kwamba mimi sio wa kawaida. Haleluya.
Amen.
Haleluya wana wa Mungu.
Amen.
Haleluya watakatifu wa Mungu.
Amen.
Wewe sio mtakatifu. Lakini maliza mstari unaofuata, nilikuwa nataka niongezee kitu.
Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume,
Nasikia tena. Takushika kwa mkono wako nini?
wa kuume, nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia.
Nikikwambiaje? Unasikia neno linarudia tena, usiogope. Kwa sababu ya udogo wa Israeli, mara nyingi Mungu alikuwa anawachia kuwaambia usiogope. Kwa sababu ya udogo wako usiogope, mimi niko pamoja na wewe. Maana ukiangalia taifa kama la China lina watu bilioni 1 na wanapanga mashambulizi kupigana na Israeli, ni lazima kibinadamu uogope. Mungu anawaambia usiogope, mimi niko pamoja na wewe. Usiogope.
Amen.
Usiogope.
Amen.
Usiogope.
Amen.
Usiogope.
Ndio.
Usiogope.
Amen.
Mungu yuko pamoja na wewe.
Amen.
Hapo ulipo Mungu yuko pamoja na wewe.
Amen.
Usiogope.
Amen. Amen.
Juzi kuna mtu aliniingia ofisini kwangu Bali ninyi ni